Bunge nchini Iraq wamchagua rais mpya. Rais wa Urusi Vladimir Putin apendekeza mpango wa kuanzisha kituo cha usambazaji wa gesi nchini Uturuki. Na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen awalaumu waasi wa Kihuthi kwa kushindwa kufanya upya mapatano ya kusitisha mapigano. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza mpango wa kuanzisha kituo cha usambazaji wa gesi nchini Uturuki. Putin ametoa pendekezo hilo wakati wa mazungumzo na mwenzake wa Uturuki huko Kazakhstan. Pendekezo hilo linakuja wakati Urusi inataka kubadilisha usambazaji kutoka kwa mabomba mawili ya bahari ya Baltic ambayo yaliharibiwa na milipuko mwezi uliopita. Jumuiya ya kujihami ya NATO na Umoja wa Ulaya zimelaani milipuko hiyo iliyosababisha uvujaji wa mabomba ya Nord Stream na kuitaja kuwa hujuma. Putin amesema Uturuki ndio njia kutegemewa ya kusambaza gesi ya Urusi. Amesema kituo katika eneo hilo huenda kikatumika kama jukwaa sio tu la usafirishaji, lakini pia la kudhibiti bei. Bei ya gesi imepanda tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kutokana na hilo, nchi za Ulaya zimekuwa zikitafuta kujiondoa kwenye nishati ya Urusi na kutafuta usambazaji mbadala. Umoja wa Mataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen Hans Grundberg amewalaumu waasi wa Kihuthi nchini humo kwa kushindwa kufanya upya mapatano ya muda wa miezi 6 ya kusitisha mapigano na kuzitaka pande zinazopigana kuonyesha uongozi, maelewano na urahisi wa kubadilika. Grundberg amewahimiza waasi hao kufanya upya mapatano hayo mara moja na kuongeza muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalileta kipindi kirefu zaidi cha utulivu nchini Yemen tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 2014. Grundberg ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba baada ya mazungumzo muhimu hivi karibuni na washirika wa kikanda huko Abu Dhabi na katika mji mkuu wa Oman, Muscat, kuhusu mustakabali, binafsi anaamini kuwa kuna uwezekano wa pande husika kuafikiana. Grundberg amesema kushindwa kurejesha makubaliano hayo kunasababisha hali ya sintofahamu na hatari ya kuongezeka kwa vita.